Makolo wa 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 pilipili ya shamba ya wawashia nini, ya washia nini makolo nyi mtulie. Kagera na tetemeka, Kagera na tetemeka, Kagera na tetemeka na ujanja kwa Fiston yo yo yo. Kagera na tetemeka na ujanja kwa Yanga wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashiani, pilipili ya shamba ya wawashia nini?
Bana Maki. Handsome boy.
Pilipili ya shamba ya wawashia nini, ya washia nini makolo wo wo wo. Kagera na tetemeka na ujanja kwa Yanga wo. Toto mudogo yake bila pioyo, toto mudogo yake bila pioyo.
Handsome boy, handsome boy. Handsome boy, handsome boy.
Ile michezo anaoicheza Kagera, Yanga tushamaliza, sikucheza na sisi oyo.
Tusikilizane kidogo, handsome boy, handsome boy, tusikilizane kidogo, handsome boy.
Yes, nakusikiliza, nakusikiliza.
Mambo vipi?
Safi.
Tangu umefika unaimba tu. Kitu gani kinakupa jeuri ya kuimba? Magoli haya matatu au magoli ya Mayele yale?
Usisema magoli matatu, sema mabingwa wa msimu huu. Goli la tatu, na niliwaambia waandishi wa habari.
Mabingwa haki umepata wapi hiyo? Haki umepata wapi?
Nilikwambia kwamba kombe tayari lishafika pale Jangwani DBC, liko tayari. Kwa hiyo kinachofuata kwamba mtu anapokuja haje na heshima, haje na hekima. Sababu huyu hakuja na heshima. Aliweka mikono mbele akasema kwamba naenda kucheza mkubwa mwenzangu. Yanga ni taasisi, Yanga ni timu kubwa. Yanga ina wachezaji ambao walikizi kiwango cha TBS. Kwa hiyo yeye amekuja ovyo ovyo. Matokeo ovyo ovyo, Fiston atajua hajatuheshimu kwa sababu niliwaambia kuna mtu nilimwambia kule naenda kuchukua 50,000 yangu.
Hakuwa heshimu.
Nilimwambia Fiston Mayele lazima tumbukize goli mbili. Kama unabisha mimi nitaweka 50,000, weka 50,000. Mimi nikaweka 50,000.
Leo tunaenda kula ng'ombe.
Yeye alikuwa anasemaje mpaka akaweka 50,000?
Amesema kama Fiston Mayele hawezi kutumbukiza hata goli moja, hawezi kushinda magoli mawili, kabla atatumbukiza goli mbili. Kama unabisha weka 50,000, weka 50,000, naenda kuchukua 50,000 yangu. Yale achana nayo, nategemea kwamba yupo vipi. Kama familia yake iko mbovu nitamsamehe, kama familia yake iko vizuri nitaiadhibu, nichukue ile pesa nikae nayo.
Unamdai.
Kwa hiyo kikubwa, samahani kidogo. Kwa hiyo kikubwa niwaambie, samahani kidogo, kwa kikubwa niwaambie kwamba Yanga kwanza Yanga imekizi kiwango cha TBS. Yanga iko juu kupita timu aina yote duniani. Yanga huwezi kuifanisha timu aina yote duniani. Huwezi kuifanisha si Barcelona, si kina nani, si Manchester, si kina nani, wale wote. Yaani watoto wadogo.
Kwa nini unasema hivyo?
Yanga inakuwa wewe huoni kiwango cha Yanga? Wewe huoni kiwango cha Yanga? Ukioni? Uoni? Nakuuliza swali. Uoni? Kwanza kuna mchezaji mmoja ananifurahisha sana, ananikosha sana.
Asante.
Abubakar Shaboy.
Sukari ya mpira.
Samani sio kazi, sio kwazi wachezaji wangu wote.
Ndio.
Sababu unajua ukikitema wenzako wanakipata lini? Wanasema Shaboy njoo nyumbani kumenoga, nyumbani safi.
Asante.
Shaboy kwanza akakutana na wachezaji ambao wamekizi viwango vya TBS.
Sukari ya mpira.
Na ndio maana pale anachotaka anacheza. Sukari mama, sukari mama, sukari.
Nampatia
Umeona?
Nampatia.
Kwa hiyo kwanza napongeza GSM.
Asante.
Vile vile nampongeza Engineer Hersi kwa kuvunja mikataba.
Asante.
Ujue yule Sure Boy tumemsajili milioni 500.
Oh!
Umeelewa? Milioni 500 tumevunja mkataba. Kwa hiyo hatuwezi kusajili mchezaji ambaye hana kiwango, hana hajakizi kiwango aina chochote cha TBS. Tunasajili wachezaji wenye kiwango vizuri, na ndio maana tukamchukua Sure Boy kwa sababu Sure Boy anajiweza, anajijua anachokifanya ni kipi. Kwa hiyo wale ndugu zetu waliosema kwamba huyu ameisha, kumbe hajaisha. Yule uwezo anao.
Asante.
Na ndio maana leo niwaambie
Kama kazaliwa jana. Oyo!
Cheza hilo ngoma yenu.
Aya! Aya!
ukipenda makolo utazeeka.
Simba anacheza baadaye. Simba anacheza baadaye. Simba anacheza baadaye.
Nani?
Simba anacheza baadaye kimataifa.
Nani anacheza?
Simba anacheza baadaye kimataifa kule. Vipi mechi yao unaitazamaje?
Timu gani?
Simba.
Hakuna timu duniani. Timu duniani iko Yanga kwa sababu ngoja. Yanga Africans wapi Tanzania? Makolo FC au Simba Sport Club wapi? Hamna logo.
Wale wanacheza ni majirani wa pembeni kule, hatupo nao sisi. Siwajui kina nani. Mimi sijui kina nani wanacheza.
Wanasema wanawakilisha Tanzania, maana hapa wana visit Tanzania.
Hakuna kwani VS Tanzania iko wapi?
Wanasema nyinyi mlivaa masaa 48 mkafungwa.
Wao maneno yao na mdomo wao unawaponza. Kikubwa tuangalie kwenye logo yao imeandikwaje chini. Tanzania iko wapi? Simbilishe K Mikia. Iko wapi chini?
Kalio limeandikwa Mo Foundation.
Hamna.
Imeandikwa
Umeona? Simbilishe K Mikia. Chini hamna. Hapa Yanga Africans. Sawa.
Daima mbele.
Daima mbele nyuma Mungu. Wapi Tanzania? Hii hapa Tanzania.
Kuna ramani ya
Sasa wengine hatuwajui, ndio maana tunauliza nani anacheza wao hatuwajui. Kwanza niwatakie kila pumzi chafu kwa wao.
Pumzi chafu unamaanisha nini?
Pumzi chafu kwa wao, yani kwamba wafungwe tu. Hivyo mbele ya Kisinda kuna mtu anaitwa Zungu. Wing back Kisinda, wing back Zungu. Wanakukosaje? Unaanzaje kukoswa? Kwa hiyo leo naanzia pumzi zote za wananchi wote wa Dar es Salaam Africans.
Wanataka Tuisila leo katika mchezo wa leo unamwombea wafunge Simba.
Rebecca.
Eh?
Rafiki yako Tuisila wafunge Simba leo unamwombea.
Asa unauliza jibu?
Kuna jibu la nini?
Yaani wewe unauliza sasa kama mimi tuko polisi, tuko ndani ya kifungo tunauliza kuna nani kapita kule? Hatupo. Kwa hiyo kwamba Kisinda leo hawaweke. Leo AK Mikia Simbilisha anafunga goli hizi tatu na nawahakikishia.
Tatu. Hebu atangeshe.
Tuisila Kisinda moja, yule jamaa Zungu na wengine sijui kina nani watafunga.
Babu tetema, babu tetema kidogo.
Umeelewa?
Tetema.
Kwa hiyo niwaambie kwamba leo tetema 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 tena.
Haya Mayele, Mayele.
Twende.